Na ishawahi kutokezea chuo cha Kiislamu pale Misri, ametoka Misri akaja chuo cha Kiislamu, akaja kusomesha somo la nini? Somo la dini. Enzi hizo zamani kidogo, akaja kusomesha somo la dini. Sasa katika kusomesha somo la dini ile, imefika kipindi kwamba anataka kuondoka. Kwa hiyo wale wanafunzi wale wakasema acha wakamwage. Kuna sehemu ndo alipokuwa kafikia kwenda kumwaga. Unajua mtu akiko nyumbani anakuwa tofauti na vile akitoka, sijui umefahamu. Sasa nyumbani kumtembelea anamkuta jamaa kavaa msalaba. Vipi shekhe? Unamwita vipi shekhe? Mbona msalaba? Ambia hii ndio itikadi yangu mimi. Kwa hiyo wewe ni Mkristo? Ndio. Nimekuja kusomesha tu hapa. Sasa hebu tazama wewe, yaani watu wamekuja kumgundua mwisho kwamba huyu ni nani? Ni Mkristo, sio Muislamu, na amekuja kusomesha Uislamu. Swali likoje hapo? Swali, je, hayo aliyosomesha ndiyo? Hajapenyeza vitu vyake? Sijui umeelewa. Yaani watu wamekuja kumjua mwisho. Aisha tena mtu wenyewe ni nani? Mwarabu. Na sisi tena katika miji yetu tuna maradhi yani. Tukishaona Mwarabu na hususa kama anajifanya kuja kusomesha dini dini, tunaona kwamba huyu ni shekhe mkubwa. Kwa sababu tumerogeka na nini? Na Uarabu. Tumerogeka na nini? Na Uarabu. Na hilo limewaathiri watu wengi sana. Na baadhi ya watu kutoka na ujinga wao mpaka yale magazeti yale wanaona Qur'ani yanaandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Watu bana wanaidhalilisha Qur'ani. Akiona magazeti yameandikwa Kiarabu asema watu wanaidhalilisha Qur'ani. Amuona anachukua magazeti anafinya finya, anatafuta sehemu ya kichochoro, yani nyumba ambayo ina nini, anatia lile gazeti pale, kwa maana ndo kahifadhi Qur'ani. Kumbe gazeti linaelezea uchumi wa Misri huko. Sisi tumefahamu. Yeye anasema nini? Qur'ani. Sababu ni ujinga ambao ulikuwa upo katika vichwa vya watu. Sasa lazima watu wazingatie. Na hatukusudii kwamba labda Waarabu ni wabaya, la. Yaani tunachokusudia kwamba hata nchi zile za Kiarabu, zile nchi ambazo ndo tunazizingatia kwamba ni nchi ambazo zimepiga hatua mbele katika Uislamu, basi pia wanapatikana watu ambao walikuwa sio Waislamu. Na wanapoingia katika miji mengine, yeye atajiingiza kwa sababu ataulizia ule mji, huu mji ukoje? Atambua huu mji una nini ya Kiislamu. Kwa hiyo akiingia ataingia kwa sura ya kwa yeye Muislamu, na akiingia katika sura kwa yeye Muislamu ataifanya yeye ni shekhe mwenye kutoa fatwa na kadha na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku kumbe uhalisia hauko hivyo. Sasa mtu anatakana kwamba asome dini yake, aijue dini yake, maanake hata anapokuja mtu akaleta ubabaifu, anajua kwamba huu ni ubabaifu na hili jambo si la sawa. Kwa hiyo anapata kumrejesha katika njia ambayo ilikuwa sawa. Kwa hiyo anasema yule ambaye atakayekuwa hiyo ndio sifa yake, kana alquranu lahu shifaa, Qur'ani inakuwa kwake ni ponyo, inatibu kila gonjwa. Fastaghna bila mali, basi huwa tajiri mtu huyo bila mali. Yaani unaposoma Qur'ani na ikawa ndio uradi wako Qur'ani, kisha ikawa Qur'ani inakulea katika hali kama hiyo, ikawa wewe unasifikana na sifa hiyo ya kuwa wewe ukisoma Qur'ani unajua ule ukubwa wa Allah na unajua uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika unajua namna ambavyo Allah alivyokuwa amewafadhilisha waja wake. Kadhalika unajua yale ambayo Allah alikuwa ameyafaradhisha juu yako katika jambo la kumwabudia yeye. Basi huyu ikiwa hizo ndo sifa zake, huyu mtu Qur'ani itakuwa ni ponyo, inamtibu. Lakini Qur'ani yenyewe sisi kuisoma hatuisomi. Qur'ani watu wameiweka nyuma migongo yao, hawaisomi, wakati kumbe ni kitabu ambacho inatakana tukisome sisi katika nyakati zetu zote. Kadhalika vile vile tukizingatie, kisha vile vile tupambane mpaka tuhakikishe hichi kitabu kiwe kama vile walivyopambana maswahaba wa Mtume ridwanullahi alayhim ajma'in, mpaka wakahakikisha kwamba kitabu cha Allah kimekaa juu, kinawatawala. Sijui umeelewa? Yaani kimesimama imara, ikawa sasa kinawatawala watu. Mwizi anakatwa mkono, mzinifu anapigwa mikwaju ikiwa hajaoa au kuolewa, aliokuwa ameolewa anapigwa mawe mpaka anakufa, mlevi anatiwa mikwaju.
Kwa hiyo watu wanatakana kwamba wapambane wao wenyewe kwanza wakijue kile kitabu. Lakini leo kuna baadhi ya watu wao wanasema kwamba khilafa, kwa maana dola. Wanataka nini dola? Hali ya kuwa hiyo dola wao kujua hiyo misingi ya dola hawako nayo. Wao Uislamu wenyewe hawajausoma. Utamwona mtu anasema khilafa, lakini wewe unasema unataka khilafa. Hebu tukujue dini yako umesoma kwa kiwango gani? Utamuona kwamba anasimama anataja matukio tu, kaingia kwenye internet akaperuzi akaangalia matukio tofauti tofauti, nchi fulani nchi fulani, Misri walijiingiza kwenye serikali, alimradi harakati tu. Huo Uislamu wenyewe mtu haujui kabisa. Kwa hiyo na watu pale wanasikiliza, nasema kwamba mara hii bana tuna mikakati madhubuti ya kusimamisha khilafa katika nchi gani? Nchi ya Zanzibar, kusimamisha khilafa. Yaani kwa maana anasema kwamba ana mikakati madhubuti ya kusimamisha khilafa katika nchi ya Zanzibar, yaani kusimamisha dola ya Kiislamu, wakati wenyewe Uislamu wenyewe hajausoma. Watu kwanza wanatakana kwamba wasimamishiwe dola katika nafsi zao, wafahamu ukubwa wa Allah, wafahamu amri za Allah, wafahamu makatazo ya Allah, wawe na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo patasimama nini? Patasimama dola ya Kiislamu katika nafsi. Na hivi ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Ndio maana mmoja katika wanachuoni akasema, aqimu daulata fi nufusikum aqama Allahu daulata ala ardhikum, yani simamisheni dola katika nafsi zenu, Allah atasimamisha dola katika nini? Katika ardhi yenu. Yani kuonyesha kwamba dola kwanza mtu anaitengeneza nafsi, na ndivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowalea maswahaba, mpaka maswahaba wakawa kwamba wako nafsi zao zimelelewa zikaleleka na zikawa katika hali ambayo ilikuwa sawa. Waazza bila ashira, na mtu huyo atapata utukufu bila kuwa na jamaa, kwa kule kuwa ameshikamana na Qur'an. Wa anisa mimma yastawhishu minhu ghairuhu, na ataliwazika kutokana yale ambayo yanomfanya kuwa ni pweke, ghairuhu, na mwingine. Kwa maana yeye ataliwazika kutokana na ule wakati ambapo anapokuwa pweke na mwingine, maana yake yuko peke yake, basi Qur'ani itafanyika mliwaza. Qur'ani ndio ambayo inatakana kwamba wewe usome, pamoja na kwamba sasa hivi simu hizi zimekuwa zinaathiri sana, zinawaathiri watu sana. Yaani mtu sasa hivi hawi pweke kwa sababu ana nini? Ana simu, ana Android, ana simu ambayo ndio inakuwa inafanya nini, amliwaza. Lakini hasa wewe ambacho ulichokuwa unatakana uliwazike nacho wakati utakapokuwa unajua kwamba uko pweke, basi Qur'ani. Umehifadhi Qur'ani, kariri, au hujahifadhi, vuta msafu usome, ukichoka unapumzika. Wakana hammuhu inda tilawa, na ikawa hamu yake kubwa wakati wa kusoma Qur'ani, inda tilawa, wakati wa kusoma Qur'ani lisura, kuisoma ile sura, idha ftatahaha, anapoifungua ile sura, mata attaidhu bima atlu, hamu yake ni hii kwamba mata attaidhu, wakati gani mimi, anajiambia wakati gani mimi nitawadhika, mata attaidhu, wakati gani nitawaidhika mimi, nitapata mawaidha, bima atlu, kwa kile ambacho nachokisoma, wakati gani nitapata mawaidha, yani anajiambia yeye. Walam yakun muraduhu, na wala haikuwa makusudio yake, mata akhtimu sura, wakati gani nitahitimisha sura. Sijui umefahamu? Sasa kuna watu wao wakisoma Qur'ani labda amejiwekea kwa siku apate juzuu, basi yeye anachosoma kwamba anasoma, baadaye kishafika kurasa kama 7 hivi anafungua kwanza, 1 2, zibakia ngapi kwanza? 1 2 3. Yaani lengo lake yeye afanye nini? Amalize. Sijui umefahamu? Sio kwamba lengo lake awaidhike. Kwa hiyo anafungua sana hesabu zile karatasi. Yani sasa tu. Na maana nataka zangu sehemu, anajiambia nafsi yake. 4 hizi, haya tuendelee. Moja ishakwisha, 2 3. Sijui umefahamu? Yaani lengo lake yeye amalize, akitoka pale bado hajawaidhika. Yaani amesoma maneno mazito kweli, amesoma maneno mazito, Lakini yeye mwenyewe hajui kabisa kama amesoma maneno mazito. Yeye anaona kama amesoma gazeti tu, kumbe aliyosoma ni maneno mazito yanahitaji mazingatio. Lakini sasa mtu hayuko huko na shetani, kwa sababu kashamchezea mja kwamba yeye apate kumaliza juzuu, sio kwamba awaidhike. Na hilo ndo jambo ambalo lilikuwa watu wengi wakaiacha Qur'ani wakaelekea katika mambo ya kidunia, wakaenda katika kanuni za kidunia, kwa sababu Qur'ani hawaifahamu. Laiti kwamba watu wangelifahamu Qur'ani wakasimama na Qur'ani kisawasawa, akatokezea mtawala akasema, mimi bana, kwa muda wa utawala wangu mimi wote nitakao kuwa na tawala, basi mimi nitakuwa natumia hii, sijui katiba, baraza la katiba lilotunga katiba sijui miaka fulani miaka fulani, mwaka wangu mimi katiba yangu itakuwa ni hii. Simefahamu? Kwa maana akasema katiba yake yeye akanyanyua kwamba msahafu ndio itakuwa katiba yangu mimi. Kwa hiyo maulamaa watakaa wataandaa hukumu za kisheria, na yeye atasema ninazozijua mimi ni baadhi tu, ataziorodhesha zile baadhi, hizi na hizi na hizi, lakini nyingine hawa maulamaa nitakawateua ndio ambao watakaokuwa wao wanafanya nini? Wanazipitisha hukumu. Na baraza kama la wakilishi au la bunge lote ni maulamaa watupu, yani hamna watu sijui tena kwenda kuroga kwa mganga, maanake angombania ubunge ndio apate wakilishi. Wewe unafikiria ufisadi utazuilika? Itakuwa hakuna ufisadi tena, kwa sababu tayari kwamba baraza kuu ile ambalo la kupanga mambo ni maulamaa watupu. Kwa hiyo ulamaa tena kumroga ulamaa mwenzake, basi itakuwa si ulamaa huyo, itakuwa sio ulamaa bali ulamaa wewe. Nasallallahu alafia wasalam. Naam, anasema wa innama muraduhu, na kwa hakika makusudio yake, mata aqilu anillahi alkhitab, wakati gani mimi nafahamu kutoka kwa Allah lile semezo. Kwa maana ndiyo lengo lake kwamba hii Qur'ani mimi nasoma, lakini mbona hii Qur'ani siifahamu maana yake? Tilawatan tayari ushajua kuisoma, lakini je, maana mbona siifahamu? Wakati gani nitaifahamu mimi Qur'ani, kwamba Allah anasemaje katika haya maneno nasoma? Mata azdajiru, wakati gani mimi nitagombezeka? Kwa maana atagombezeka kutoka na yale magombezo, zile zajari ambazo zinazokuja katika Qur'ani zinogombeza zile. Mata atabiru, wakati gani mimi nitakuwa ni mwenye kufanya nini? Mwenye kuzingatia. Lianna tilawata alquran, kwa sababu jambo la kusoma Qur'an ibadatun, ni ibada, la takunu bighaflatin, haitakikani kwamba iwe mtu anaifanya kwa kughafilika. Maanake ibada haitakikani iwe kwa mughafala, bali inatakikana kwamba iwe katika hali ambayo ya mazingatio makubwa sana, na iwe katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Wallahu almuwaffiqu lidhalika, na Allah ndiyo ambaye mwenye kuwafikisha jambo hili. Walihadha, na kwa ajili hii, fa inna Allah alkarim, kwa hakika Allah alkarim amara ibadahu, amewaamrisha waja wake, wahathahum, na akawahimiza, ala tadabburi alquran, juu ya kuizingatia Quran. Faqala subhanahu wa ta'ala, basi akasema Allah subhanahu wa ta'ala, afala yatadabbaruna alquran, je, hivi kwa nini wao hawazingatii Quran? Walau kana min indi ghairi llahi, lau kwamba ingelikuwa Qur'ani inatoka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, basi wangelikuta tofauti nyingi sana, kasoro nyingi sana, wangelikuta vitu ambavyo haviendi sawa. Huyu ingelikuta kwamba hapa kumekwenda hichi, maneno ingekuja hivi, pale ingekuja vile, lakini Qur'ani inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa kuwa Qur'ani inatoka kwa Allah, na maana kwamba hakuna ikhtilafu wala hakuna kasoro. Na makafiri waliangalia wanataka kutoa kasoro, wakashindwa kutoa kasoro katika Qur'ani, kwa sababu hamna kasoro. Qur'ani inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na wao wakapewa challenge na Qur'ani, kama mna uwezo leteni japo sura moja. Wao wakaangalia kuna do kule kuna alqaria malqaria, kwa hiyo na wao wakasema alfil malfil wama adraka malfil. Sasa si upuuzi huo eh? Tembo nani tembo? Na kitu gani kitakachokujulisha wewe ni nini tembo? Kwa hiyo wakaanza kumweleza tembo ana hichi, ana miguu, ana kadha, ana hivi. Sasa tembo si kila mmoja anamuona eh? Tembo kila mmoja anamuona na anamjua. Leo sasa na wewe kwamba mtu aje hapa akwambie mbuzi, nani mbuzi? Mbuzi manake kwamba na kitu gani kitakachojulisha kwamba huyu ndio mbuzi? Sijui umefahamu. Akisha aanze kueleza sasa mbuzi manake kuna ambao ana pembe na kuna ambaye hana pembe, kuna hichi, wakati wewe mwenyewe unafuga mbuzi au mbuzi wako jirani yako. Sijui umefahamu. Na hiyo yote inaonyesha kuishiwa nini? Kuishiwa hoja. Watu hawana hoja, ndiyo maana yake. Naam. Kwa hiyo anasema Qur'ani ikiwa kwamba mtu ataizingatia basi italea moyo wake, na vile vile hatuikuta Qur'ani kwamba ina kasoro nyingi. Allah anaeleza hayo katika suratu Nisaa ya nambari 82. Waqala, na akasema, afala yatadabbaruna alqur'ana ama ala qulubin aqfaluha, hivi kwa nini hawazingatii Qur'ani au katika nyoyo kuna kufuli? Kwa maana katika nyoyo kuna kufuli zake zimefunga hizo nyoyo. Manake mtu ambaye aliokuwa kwamba Qur'ani hana uzingatifu nayo, aelewe kwamba moyo wake umefanya nini, umekuwa una kufuli. Kwa hiyo ajiambie kwamba kwa nini mimi siwaidhiki na Qur'ani? Kwa nini mimi sina habari na Qur'ani al-Karim? Kwa nini Qur'ani hainilei? Kwa nini mimi niko hivi katika Qur'ani? Mbona nikisoma Qur'ani sipati mawaidha? Mbona nikisoma sura manake sina kuwaidhika nayo? Sasa ni jambo ambalo mtu anatakana alizingatie, na yeyote ambaye alikuwa kwamba Qur'ani haimuathiri bali inawezekana Qur'ani ikawa inasomwa na yeye akawa anafanya habari zake nyingine, wala iyadhu billah, basi huyu inawezekana akapata hali zilizokuwa mbaya sana, sallallahu alaihi wasallam. Bali Qur'ani mtu ikisomwa inatakana kwamba aisikilize na aizingatie, na asiwe kwamba ni mwenye kufanya nini, mwenye kuwa ana papirika zake na vitu kama hivyo, kwa sababu kile ni kitabu kitukufu. Sheria za Allah ndizo ambazo zinasomwa na wewe unatakana kwamba uzingatie zile sheria za Allah. Na baadhi ya kati inawezekana sisi tukawa kwa pengine mambo yetu hayendi kwa sababu ya kuna pahala Qur'ani inasomwa, mja anakuwa anafanya nini, anakuwa anafanya shughuli zake nyingine. Sasa hili linakuwa ni tatizo kubwa sana. Bali kama hujaamua kwamba Qur'ani usikilize au kunyamaza kimya, basi bora kama kuna redio izime pap, simefahamu, ili maana yake usisome Qur'ani na wewe unazungumza unapiga story kwa sababu sio jambo la sawa. Kadhalika vile vile kama mwenzako anasoma Qur'ani, basi wewe una mazungumzo yako mengine, bora usogee mbali wewe na mwenzako, msizungumze pale. Sio kwamba huyu anasoma Qur'ani agasha nyinyi mnapiga story, vipi nyinyi mbona msikilizi Qur'ani? Qur'ani yeye anasoma, sisi tushasoma. Ni jambo ambalo kwa sila sana. Bali kama mna mazungumzo yenu, basi nyinyi sogeni mbali kidogo, na yeye yuko pale anafanya muraja wa Qur'ani, inakuwa walillahi alhamd. Lakini kubwa zaidi kwamba mtu kuukagua moyo wake wakati anaposoma Qur'ani au anaposikiliza Qur'ani. Je, moyo wangu mimi ukoje? Sijui umeelewa. Wakati wa kuisoma Qur'ani, Qur'ani inaingia katika moyo au Qur'ani haingii katika moyo? Wa akhbara subhanahu wa ta'ala, na akatolea habari Allah subhanahu wa ta'ala annahu, ya kwamba inama anzalahu, kwa hakika ameiteremsha Qur'ani litadabburi.
Litatadabburi ayatihi, ndio yani kwa ajili ya kuzizingatia zile aya zake. Inama anzalahu, kwa hakika Allah ameteremsha hiyo Qur'ani, litatadabburi ayatihi, kwa ajili ya kuzingatia aya zake. Faqala, akasema kitabun, kitabu, anzalnahu, sisi tumekiteremsha hicho kitabu, ilaika, kwako wewe, mubarakun, chenye kubarikiwa, liyadabbaru ayatihi, ili watu wafanye nini? Wazingatie aya zake. Kwa maana Allah amekiteremsha kitabu hicho watu wazingatie aya zake. Waliyatadhakkara ulul albab, na wawaidhike wale watu ambao wenye akili. Kwa maana Qur'ani inatakana iwawaidhi watu. Na leo nchi nyingi ukiacha nchi ya Saudia, kwamba wao watu nchi zote takriban wale makafiri wamepambana mpaka wakaondosha watu kutawaliana kwa Qur'ani, yani wakawa hawatawaliani kwa Qur'ani. Kwa maana makafiri wamekwenda mbio wakapambana, nchi sasa zikawa zimeondoka katika kutawaliana, yani kuhukumiana kwa hukumu ya Qur'ani, wakahukumiana kwa hukumu za kidunia. Bali hata hiyo nchi ambayo naambiwa dola ya mwisho ya Kiislamu ilikuwepo na ilikuwa ikifanya kazi, nchi ya Uturuki pale ndio palikuwa pana dola ya Kiislamu hasa, na ndio nchi ambayo ya mwisho kuanguka dola ya Kiislamu. Sasa ukiingia wewe nchi ya Uturuki utasema nchi ya magharibi, nchi ya kizungu, kwa sababu ishafisidiwa yote. Labda uingie huko vijijini vijijini tena, lakini kama unaingia mjini ukiangalia utasema huu ni umagharibi, ati wanaoishi hao watu ni umagharibi mtupu wanaoishi katika ile nchi. Maanake ni nchi ya kizungu imekuwa, sababu iko karibu na yale mabara, kwa hiyo ikawa imeathirika. Na hivi ndivyo ilivyo, yaani watu wakiingiza zile culture zao na zile tamaduni zao wakaziingiza katika nchi ambayo zilikuwa hazina tamaduni zile, na zile tamaduni zikapokelewa, basi nchi hiyo inakuwa ni yenye kufisidika na ni yenye kuharibika. Sasa Waislamu wanatakana kwamba warudi katika mafundisho ya Uislamu wao, warudi katika Qur'ani, warudi katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huko ndio ambako wao wayachukue mafundisho katika Qur'ani, katika sunna, kisha waingize katika jamii. Na mtu ajitahidi kwamba yeye awe ni mtu ambaye mwenye kuathiri popote pale alipo. Ikiwa yuko nyumbani na familia yake, basi anaathiri ile hali ya nyumbani. Ikiwa yupo katika jamii, anaathiri hali ya jamii, kwamba watu ufuate Uislamu, waakisi Uislamu. Kwa hiyo unaeka mikakati madhubuti katika kila sehemu, matokeo yake Uislamu unakuwa unapata nguvu. Kwa leo tufikieni hapo, tukija inshallah tutakuja kuondokea wabayana subhanahu wa ta'ala anna sababa adami hidayah man dhalla an sirati mustaqim huwa tarkuhu litadabburi alquran wastikbaruhu an sama'ihi, wallahu a'lam.